ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ikiwa ni usiku wa tarehe 25 min shahri llahi al-Muharram mwaka wa 1447, biidhnillahi ta'ala, katika kikao chetu hiki cha leo, katika huu muhadhara, nimeelekezwa na mwalimu wangu Sheikh Abu Hashim hafidhahu Allah Ta'ala nizungumzie hii maudhu, Al-Imam Rabi' ibn Hadi al-Madkhali baina thana'i al-ulama wa safahati al-juhala. Al-Imam Rabi' ibn Hadi al-Madkhali rahimahullah Ta'ala, tulinganishe baina ya wasifu wanaovyuoni, namna wanaovyuoni wanavyomzungumzia wanaochuoni huyu, na upande wa pili usafihi wa wengi katika wasiomfahamu na namna walivyokuwa wakimzungumzia kwa maneno machafu. Lakini kabla ya kuingia katika maudhui hiyo, pengine labda mtu aweze kujiuliza, kwa nini tukae katika kikao kama hiki tumzungumzia huyu mwanachuoni na kumtetea? Je, ni kwa sababu ya ghuluu, kupita mipaka kwa mwanachuoni huyu? Kwa hivyo natanguliza na utangulizi kusema kuwa inna ahla alilmi alamilin, wanawavyuoni wanaotendea kazi ilmu yao, wal ulama almukhlisin fi samai alilmi nujumuha, wanawavyuoni hawa katika mbingu ya ilmu mfano wao ni kama nyota. Wa fil ardi hudatuha, na katika hii ardhi wao ndio wanaoongoza watu katika njia. Yaqulu al-Imam Ahmad رحمه الله تعالى في وصف العلماء قال: يدعون من ضل إلى الهدى. Wanawavyuoni huwalingania waliopotea katika uongofu. Wayasbiruna minhum ala al-adha, na huwasubiria hao wanaowalingania kwa udhia mwingi wanaopata kutoka kwao. Yuhyuna bikitabillahi almauta, huhuisha kupitia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala wale ambao nyoyo zao zimekufa. Wayubassiruna binuri llahi ahla al'ama, na kuwafanya waone na kuwaonyesha njia kwa nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala waliokuwa vipofu katika upotofu. Fakam min qatilin li iblisa qad ahyau, ni wangapi ambao tayari walikuwa washauawa na shetani Iblis, Allah subhanahu wa ta'ala akawajalia wanaovyuoni ni sababu ya kuwahuisha tena. Wa kam min dallin taihin qad hadaw, na ni wangapi katika waliopotea wasiojua na kuelekea, wanaovyuoni wakawa ni sababu ya kuwaongoza na kuwaelekeza. يقول الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى، الإمام ابن القيم akizungumza uzito wa mwanawachuoni asema, hum fil ardi bimanzilati an-nujumi fi as-sama, wanawavyuoni katika hii ardhi cheo chao ni kama nyota mbinguni. Bihim yahtadi al-hayranu fi adh-dhalma, kupitia wanawavyuoni yule asiyejua njia aliyechanganyikiwa katika dini yake hupata mwongozo katika kile kiza cha ujinga alichokuwa nacho, ikawa mwanachuoni ni sababu ya kumuonyesha nuru. Wa hajatu nnasi ilayhim a'zamu min hajatihim ila at-ta'ami wash-sharab, na mahitajio ya watu kwa wanaovyuoni, pamoja na kuwa wengi katika watu hawalithamini hili, namna watu wanavyohitajia wanaovyuoni ni zaidi kuliko kula na kunywa. Wa ta'atuhum afradu min ta'ati al-aba'i wal ummahati bi nass al-kitab, na kuwatii wanaovyuoni ni wajibu zaidi kuliko kuwatii baba zetu na mama zetu kwa nasi ya Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala atuamrisha sisi na kutuambia wa ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum, na katika mojawapo wa tafsiri ya wa ulil amri minkum al-ulama, kama vile wengia al-umara. Inna ihtirama ulama al-umma wa taqdirahum wa ijlalahum wa nusratahum ahya'an wa amwatan aqidatun ya'taqiduha ahlul haqq. Kuheshimu wanaovyuoni wa umma na kuwanusuru wanaovyuoni wa umma katika uhai wao na baada ya kufa kwao ni itikadi wanaoitakidi watu wa haki. Wa dinun yata'abbaduna bihi lillahi rabbil alamin, na ni dini, si jambo dogo. Watu wakikaa chini kumzungumza mwana wa chuoni na kumtetea ni dini, ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. فعن عبادة بن الصامت رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، sikilize hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu apokea kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam asema, laysa minna man lam yujilla kabirana, Si katika sisi yule asiyemheshimu mkubwa wetu, wayarham saghirana, na si katika sisi asiyemuonea huruma mdogo wetu, wayarif lialimina haqqahu, na si katika sisi asiyejua haki ya mwanachuoni wetu katika dini ya Uislamu. Na nyote mfahamu, wengi wenu mfahamu katika talab alilm, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema laysa minna, maana yake atakayekifanya kile kitendo amefanya kabira min kabair adh-dhunub. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amejitenga na mtu huyu, kwa anayefanya lile kosa, basi huyu amefanya dhambi katika madhambi makubwa. Kwa hivyo asiyewaheshimu wanawavyuoni, wanaotendea kazi ilmu yao, wanawavyuoni wa haki, huyu amefanya dhambi katika madhambi makubwa. يقول الإمام السعدي رحمه الله تعالى، الإمام السعدي رحمه الله تعالى سمع: من عقيدة أهل السنة والجماعة، katika itikadi ya ahli sunnati wal jamaa, annahum yadinuna Allah bihtirami alulama alhudat, kwa wao humwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwaheshimu wanawavyuoni walio katika njia ya sawa. Na hapa tufunga mlango kwa wale wanaotuletea watu wa bid'a kisha wakawaweka pia katika safu ya wanawavyuoni. La, wanaokusudiwa katika wanawavyuoni alulama alhudat, ay yataqarrabuna ila Allah ta'ala bitawqir alulama. Ahli sunna wajikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwaheshimu wanawavyuoni, wa ta'dhimi hurmatihim, na kuadhimisha cheo cha hao wanawavyuoni. Kana al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala كثير الدعاء للشافعي رحمه الله. الإمام أحمد alikuwa katika kila kikao anachokaa akimwombea sana dua al-Imam Shafi'i, mwalimu wake, shekhe wake. Fasalahu ibnuhu Abdullah, mtoto wake al-Imam Ahmad Abdullah akamuuliza al-Imam Ahmad baba yake, ya abati ayu shay'in kana ash-Shafi'i fa inni asma'uka tukthiru ad-du'a alayhi au ad-du'a lahu fa inni asma'uka tukthiru ad-du'a lahu, ewe baba yangu, huyu Shafi'i nani? Hamjui, kijana mdogo hamjui, mbona nakusikia wamuombea sana dua kila wakati wamuombea dua? Faajaba rahimahullah. Sikiliza ili jawabu la Imam Ahmad, tuchukue hapa faida ya namna gani walivyokuwa wakiwaheshimu wanawavyuoni, na yeye ni imam. Qala ya bunayya kana ash-Shafi'i kashamsi lid-dunya wa kal'afiyati lin-nas, alikuwa Imam Shafi'i mfano wake ni kama jua kwa ulimwengu na afya katika kiwiliwili cha binadamu. Fanzur hal lihadhaini min khalaf au minhuma iwad, hebu tizama kuna kitu waona chaweza kuwa badala ya jua na afya katika mwili. Ikiwa hakuna, basi huyo ndio al-Imam Shafi'i rahimahullah, ihtiraman li shaykhihi al-Imam Shafi'i rahimahullah. Kuna maneno nimeyasoma hapa, shawahi kueleza na mara nyingi huyasoma, mazuri sana, ya al-Imam al-Ajurri rahimahullahu ta'ala, na hakuna makosa kuyarudia tena, pengine tukapata faida ya ziada. Al-Imam al-Ajurri rahimahullahu ta'ala ana maneno mazuri yasema, Fama dhannukum rahimakumullah bitariqin fihi afatun kathira, hebu nipeni wazo lenu, mwadhania nini nyinyi, Allah warehemu, njia ambayo ina maafa mengi sana, kuna mashimo, kuna wadudu, nyoka, kuna nge, kuna miba, njia ina maafa mengi sana. Wayahtaju an-nasu ila sulukihi fi laylatin dhalma, kisha watu wakahitajika kupita, hawana budi, lazima wapite katika ile njia. Lakini njia ile wakifika ilikuwa ni usiku wenye kiza sana, kuna giza. Fa in lam yakun fihi dhiya'un wa illa tahayyaru, imma wapate taa itakayowaongoza kupita katika njia ile, au watapotea katika ile njia, njia mbovu. Faqayyada Allahu lahum fihi masabiha tudhi'u lahum, Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake akawajalia taa, zile taa zikawa zawaongoza kwa nuru yake, kawapita. Fasalakuhu ala salamati wal afiya, wakaipita ile njia kwa usalama kabisa bila ya kupatwa na matatizo yoyote. Thumma jaa tabaqatun minan nas, kisha baada ya wale kuvuka wakaja matabaka mengine ya watu. La budda lahum min as-suluki fihi, ni lazima pia wao wapite njia ile ile. Fasalaku, kwa kuwa wameona taa zipo na wao pia wakapita. Fabainama hum kadhalika idh tafiat almasabih, wakiwa njiani wavuka hao wengine, mara ghafla zile taa zikazima. Fabaqu fi dhulmati, wakabakia katika kiza. Sasa nyoka akija atawauma, miba watakanyaga, mashimo wataanguka ndani yake. Fama dhannukum bihim, mwadhania nini nyinyi kuhusu watu hawa? Kisha akasema hakadha alulamau fi nnas, hivi ndivyo walivyo wanawavyuoni kwa watu. La ya'lamu kathirun minan nasi kaifa ada'u alfaraidhi, wengi katika watu hawajui kutekeleza faradhi walizofaradhishiwa katika dini yao. Wala kaifa ijtinabu almaharimi, wala watajiepusha vipi na yale ambao wameharamishiwa. Wala kaifa yu'badu Allahu fi jami'i ma ya'buduhu bihi khalquhu, na wala hawajui watamwabudu vipi Allah subhanahu wa ta'ala katika kila ibada anayoabudiwa nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Illa bibaqa'i ulama, isipokuwa kwa kubakia wanaovyuoni. Fa idha mata alulama tahayyara an-nas, wanaovyuoni wakifariki watu watachanganyikiwa, hawajui kule wanakoelekea. Wadarasa alilmu bimautihim, na ilmu itapotea kwa kila anapokufa mwanawachuoni, ile ilmu yapotea. Wa dhahara aljahlu, na ukadhihiri ujinga, ikawa watu wamebakia katika ujinga. Sa'id ibn al-Musayyib rahimahullah yaqulu, katika kutilia nguvu maneno ya Imam al-Ajurri rahimahullah, sema shahidtu janazata Zaid ibn Thabit, subini tabi'i, nilishuhudia jeneza la Zaid ibn Thabit as-sahabi al-jalil al-alim. Falamma dufina fi qabrihi, alipozikwa Zaid ibn Thabit katika kaburi lake, tumekaa pale. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Ibn Abbas akawaambia wale waliokuwa pale radhiyallahu anhuma, ya haulai man sarrahu an ya'lama kayfa dhahabu al-ilm fahakadha dhahabu al-ilm, yule anayetaka kujua ilmu yapotea vipi na ilmu yaondoka vipi katika huu ulimwengu, atizame hii hali ambayo tumeondoka nao sasa hivi. Hivi ndivyo ilmu inavyoondoka kwa vifo vya wana wa vyuoni. Wa aimullah, na apa kwa Allah, Laqad dhahaba al-yawma ilmun kathir, kwa kufa Zaid ibn Thabit leo ilmu nyingi imeenda. Wasikitika kuwa ilmu imepotea. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma aeleza katika alama za kiyama, inna Allaha la yaqbidhu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min suduri al-ibad. Allah subhanahu wa ta'ala haiondoi ilmu kwa kuwapokonya watu katika vifua vyao. Bimaana leo umelala ni mwanachuoni, siku ya pili ni jahil. Ili jambo alifanyi hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, ni sunna yake ya kuweka hivyo hivyo. Walakin yaqbidhu al-ilma biqabdhi al-ulama, lakini huiondoa ilmu katika huu ulimwengu kwa kuwafisha na kuwachukua wanaovyuoni mmoja baada ya mwingine. Hatta idha lam yubqi aliman, itafikia wakati Allah asitufikishe katika wakati huu, hata bakisha mwanawachuoni hata mmoja katika huu ulimwengu. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, watu watawafanya viongozi wao, waelekezaji wao watu wajinga, juhala, kwa sighat mubalagha, yani ni wajinga sana, ndio wao wanaongoza watu. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala fasuilu, kwa kuwa hawana pa kuuliza maswali ya dini yao, watakwenda kwa hao wakawaulize. Na kwa kuwa wale hawamchi Allah subhanahu wa ta'ala, faaftau bighairi ilmin, watatoa fatwa bila ilmu, fadallu wa adallu, wao wenyewe watapotea na watawapoteza wale wanaowauliza. Walhadith muttafaqun alayhi. Ikhwani, salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim walikuwa wakisikitika sana na wakipata huzuni sana anapokufa mmoja katika ahli sunna, ami, mtu wa kawaida tu amefariki katika ahli sunna. Ili jambo lilikuwa likiwatia huzuni sana. Qala Ayyub rahimahullah, inni ukhbaru bimauti ar-rajuli min ahli sunnati fakaanni afqidu ba'd a'dha'ihi. Sema mimi napewa habari za kifo cha mwana sunna, mtu wa sunna, ule huzuni unaonipata ni kama nimekosa kiungo katika viungo vya mwili wangu. Fakaifa bilalimi, ikiwa huyu ni mtu wa kawaida tu, itakuwaje huzuni yao kwa mwana wa chuoni anapoondokea? Qala Yahya ibn Ja'far, tizama walivyokuwa na hirs ya wanaovyuoni kubakia katika huu umma. Yahya ibn Ja'far yaqul law qadirtu an azida fi umri Muhammad ibn Ismail ay al-Bukhari min umri la fa'altu, lau kama ningelikuwa naweza kuongeza katika umri wa Imam al-Bukhari Muhammad ibn Ismail al-Bukhari kutoka katika umri wangu, bimaana nikiulizwa wewe waishi miaka mingapi, mimi naishi miaka 60, chukua 10 mpe Bukhari, mimi niwacheni niishi 50. Ningelikuwa naweza ningemgawia miaka yangu al-Imam al-Bukhari. Kwa nini? Fa inna mauti yakunu mauta rajulin wahidin, kwa sababu kifo changu mimi ni kifo cha mtu mmoja tu, nikiondoka basi. Wa mautahu dhahabu alilmi, lakini kufa kwa Imam al-Bukhari ni kuondoka kwa ilmu, ni ilmu iliondoka. Pamoja na kuwa msiba wa kuondokewa na mwanachuoni ni msiba mkubwa sana kwa ummati Muhammad, illa anna Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala fi hadhihi al-umma ta'ifatan yasiru akhiruha ala darbi salafiha, walillahi alhamdu wal minna. Allah amejalia katika huu ulimwengu Katika ummati Muhammad kuna kikundi ambacho wale waliokuja baadaye wafuata athari za wale waliowatangulia. Wal ummatu ma zalat bi khairin ma sarat ala manhaji salafiha, na umma hautawacha kuwa katika khairi maadamu wafuata wale wema waliowatangulia. Rawa al-Bukhari wa Muslim rahimahumullah ta'ala an al-Mughira ibn Shu'bah radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، Mtume صلى الله عليه وسلم asema la yazalu ta'ifatun min ummati dhahirin hatta ya'tiyahum amru Allahi wa hum dhahirun, hakitawacha kipote katika umma wangu kubakia katika ushindi mpaka itakapokuja amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ya wao kuondoka katika huu ulimwengu wakiwa ni washindi. Katika riwaya Imam Muslim, la tazalu ta'ifatun min ummati qa'imatan bi amri Allah la yadhurruhum man khadhalahum au khalafahum hatta ya'tiya amru Allah wa hum dhahiruna 'ala an-nas. Hakitawacha kipote katika umma wangu kuwa kimesimamia amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hata wadhuru anayewanyima nusra. Takhdhil yakunu min ad-dakhil, bimaana kuna watu ambao pengine watakuwa pamoja na watu wa haki kisha katikati ya njia wawache. Subhanallah, wangapi na wangapi tumewaona wa hali hii. Na wallahi mtu akiona mifano hii ajiogopea nafsi yake. Kuna watu walikuwa wanyoshiwa vidole katika ilmu, sizungumzii watu wa kawaida, lakini kukatokea asbab ikawa ndio sababu za wao kupotea katika njia ya sawa. Mtu akatoka kutoka kweni salafiyun sunniyun akawa mubtadi' mubtadi' mpaka ukashangaa. Na ni wengi sana ukiangalia mfano katika asri tunaoishi, na hii ni hatari sana. Lakini hawa wanaofanya hivi hawatawadhuru watu wa haki, wala man khalafahum, wala anayewakhalifu. Walmukhalafata takunu min alkharij, wale wanaowakhalifu watu wa sunna hawatawadhuru chochote, wajidhuru nafsi zao. Watabakia katika amri hii, katika jambo hili mpaka itakapokuja amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwaondoa watu wema katika hii ardhi, lakini watabakia kuwa ni washindi katika hii ardhi. Qala Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, Ibn Qayyim ana maneno mazuri sana ambayo yatupa faraja, faraja kubwa sana tunapopata msiba wa kufiwa na mwanachuoni. Qala rahimahullah, fa inna hadhihi al-ummata akmalu al-umami, hakika huu umma, ummati Muhammad, ni umma uliokamilika zaidi kuliko umma wote mwingine. Wa khairu ummatin ukhrijat linnas, na ndiyo umma bora kabisa uliotolewa kwa watu. Wa nabiyuha khatamun nabiyyin la nabiyya ba'dahu, na mtume wao ndiyo mtume wa mwisho, hapata kuwa na mtume baada yake mpya atakayetumilizwa. Faja'ala Allahu al-ulamaa fiha kullama halaka alimun khalafahu alimun. Allah akajalia kwa kuwa hawana mitume hawa ummati Muhammad, akajalia wanawavyuoni kila anapokufa mwanawachuoni akamsimamisha mwingine, akasimamia kazi ya yule mwanawachuoni aliyoiacha. Lialla tatmusa maalimu ad-din wa takhfa a'lamuhu, ili ilmu isije ikafichika ikaondoka, kwa sababu hawa wanaovioni ndio wanaosimamisha hujja kwa watu, ili kesho wasiwe na sababu yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutoifuata haki. Na ni wangapi leo katika watu, subhanallah, pamoja na kuwa haki iko wazi kabisa, lakini wako mbali kabisa na kuifuata. Bali ni wangapi ambao wamekaidi kuifuata hii haki na kuikataa. Lakini hilo kama tulivyotaja haliwadhuru chochote wale wanaolingania katika haki. وقال كذلك الإمام القيم سمتين رحمه الله: ولهذا ما أقام الله لهذا الدين من يحفظه ثم قبضه إليه. Sema hajaweka Allah subhanahu wa ta'ala katika waja wake yule anayehifadhi dini yake katika wanaovioni kisha akamchukua, illa waqad zara'a ma 'allamahu min al-ilmi wal-hikma imma fi qulubi amthalihi wa imma fi kutubin yantafi'u biha an-nasu ba'dahu. Isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kumuondoa yule mwanachuoni na kumchukua kwake, hupandika ile ilmu aliyomfundisha yule mwanachuoni na hikma aliyomfundisha yule mwanachuoni katika nyoyo za mfano wake, mfano wa yule mwanachuoni. Sasa kwa mfano niseme Sheikh Muqbil Al-Wadi'i rahimahullahu ta'ala, al-Imam, alipofariki walifurahi sana watu wa bid'a, wakafikiria kuwa kwa kufa Sheikh Muqbil خلاص da'wa salafia itakufa. Lakini wapi bwana. Na Muqbil rahimahullah, Imam Muqbil alikuwa akiwaambia, in mata Muqbilun faqad khallafa ba'dahu muqbilina kuthur, ikiwa Sheikh Muqbil atakufa basi jueni amewacha nyuma yake Muqbil wengi, msifurahie kuwa amekufa, amewacha wengi huko nyuma. Hii ni sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala katika hii ardhi. Na hapa ndio tuona umuhimu wa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa neema ya ilmu kuisomesha hii ilmu. Na wallahi wale wanaovioni ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewanyanyua, waangalieni vizuri, utakuta kuwa kila mwanachuoni ambaye Allah amemnyanyua utajo wake katika hii ardhi ni yule aliyekaa chini akaifundisha ilmu, akaifikisha kwa watu hii ilmu, ikawa ni sababu ya wengi katika watu kuijua haki. Allah subhanahu wa ta'ala akawanyanyua kwa hilo. Aendelea kusema rahimahullah ta'ala, wa imma fi kutubin, au akawacha vitabu. Mimi nimeleta baadhi tu ya vitabu vya Sheikh Rabi', mwisho nataka nieleze baadhi ya vitabu. Lakini Sheikh Rabi' majmuu' kutub na fatawa na rasail za Sheikh Rabi' na zile haziko zote katika mujallad 15 kama sikosea, mujallad 15. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala alipoondoka aliwacha turathi kubwa sana, yataka tuelewe. Sheikh al-Islam alifariki akiwa jela, amefungwa jela. Na sababu ya kufungwa jela, msifikirie kuwa alitoka nje ya taa ya viongozi. La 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 la. Sababu ya kufungwa jela kwa sababu waliokuwa katika serikali ilikuwa ni makhurafi, ashaira, watu wa bid'a. Kwa alikuwa akiwashinda kihoja wamtia ndani, taaribu watu tie ndani. Takriban miaka 17 katika umri wake Sheikhul Islam alimalizia ndani ya jela, akiwa jela. Wakampokonya kalamu, wakampokonya makaratasi, mwisho akawa yuandika na makaa kwenye ukuta, akapokonywa kila kitu. Akawafundisha watu jela, mpaka ile mijitu ile miovu ile iliyoshikwa ikatiwa ndani ikawa tulab alilm, mpaka mtu yafika siku yake ya kutolewa jela hataki kutoka jela, atakabakie asomeshwe. Sasa tizama hawa wanaoviona walivyofanya kazi. Kaondoka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Wallahi nadhania wale watu wa bid'a walioishi wakati ule walikuwa wadhani kile walichomfanya ndio watafunga ile ilmu yake isifike mahali.
Laiti wangelijua baada ya miaka mamia ya miaka mpaka mamia ya miaka yapita, bado watu wafaidika na ilmu Sheikh al-Islam rahimahullah. Kiasi cha kuwa baadhi ya watu kwa jahili waliokuwa nayo hudhania hao wanaovioni wako hai kwa namna wanavyotajwa. Kuna bwana mmoja mmekutana naye haji juzi kutoka Yaman, katika ikhwa salafiyin. Namuuliza vipi hali kule Yaman? Asema hali imekuwa ngumu, lakini tutarajia kheri. Kutoka shamali Yaman kule ambapo mahuthi wako. Asema bwana, sisi tutawaliwa na watu wajinga kweli kweli, kiasi cha kuwa bwana mmoja imamu wa msikiti ameshikwa na askari wa mahuthi wale, wamwambia yuko wapi Bukhari? Wallahi alazim. Na yule bwana kwa kuwa ameona ni wajinga akamwambia al-Bukhari fi al-masjid, Bukhari yuko msikitini. Asema hivyo, akamwambia al-Bukhari fi al-masjid. Wallahi asema wakapiga simu kule alikotumwa, hasalna al-Bukhari, wajua zungumza hivyo, hasalna al-Bukhari, wazungumza hivyo wale washimali, Bukhari tushamshika tushampata. Yule uliza, fiano fi al-masjid, twende. Washimali wazungumza hivyo kule kwetu. Jamaa akachukuliwa mpaka msikitini, akaenda akafungua kabati la pale msikitini mbele, akatoa Sahihu al-Bukhari akampa, huyo hapa ndo Bukhari. Wallahi alazim, sema huyu ndio Bukhari. Sasa wewe watuchezea Bukhari? Asema nyinyi mkimsikia Bukhari watajwa ni hiki kitabu cha somwa. Bukhari amekufa lini? Karne ngapi zimepita kutoka filmu Bukhari? Lakini hii ndiyo hali ya wanawavyuoni hata baada ya kuondoka. Allah amebakisha ilmu yao katika vitabu walivyoviandika na akajalia baraka. Mtakwenda wapi mahizbi na vitabu vya Sheikh Rabia? Mtakwenda wapi? Mtajificha wapi? Wallahi ukiangalia vitabu vyake hakuna, kama wanavyosema, hakubakisha, hakuna aliyobakishwa kwa hujja hapo. Shika vitabu soma, na nitawaelezea baadhi ya vitabu vyake ameviandika kwa malengo gani. Na usiwe katika wale ambao akisikia mtu yazungumza na yeye pia unena tu, usema tu, hajui hata kuzungumzwa nini pale. Na hao wamejaa kweli kweli, wamejaa sana. Kwani mara ngapi tushakutana na watu hawatujui, mtu ya kutukana wewe mbele yako na hajui ni wewe, basi akimaliza wewe nda zako, sababu ukimwambia basi yule unayemsema mimi, aweza kukimbia pale. Sasa mwachie azungumze, mtu azungumza kitu wewe huelewi kabisa. Sasa hivi wewe tafuta khurafi yoyote utamwona mawahabi bwana, watu wabaya sana, mawahabi hawampendi mtume, si ndio kwetu huko, hawampendi mtume hao. Basi si waislamu hao, au waislamu lakini hawampendi mtume. Muislamu gani ampendi mtume? Amshike sasa, mwambie kwani huyo Wahabi nani huyo? Huyo Muhammad Abdul Wahhab nani? Muulize. Wallahi hamjui chochote kuhusu yeye, mbali na yale maneno anaoambiwa. Njoo tukupe vitabu vyake usome, uangalie alizungumza nini al-Imam al-Mujaddid. Na hivyo hivyo tuwaambia kwa wanaovyuoni wetu wote, hasa Sheikh Rabia, chukua kitabu soma, kisha kosoa. Kwani wale waliorudiwa walikuwa hawana macho? Mbona waliporudiwa wanyamaza? Ama walikuwa wafikiri ni wajinga? Hao wewe unaowategemea ukawasema ni wanaovioni, walipokosea, alipowarudi walikuwa hawawezi kuandika? Walikuwa waweza kuandika, basi waandike wamrudi. Ikiwa walinyamaza kuwa walijua kuwa ile hoja iliyotolewa pale ina nguvu kiasi cha kuwa hawawezi kufanya kitu, ni wanyamaze nyamaze tu, basi lile jambo lisahaulike. Al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala amalizia kusema, wa bihadha wa bighairihi fadlu al-ulamai ala al-ubbad. Kwa sababu hii na nyinginezo utaona fadhila ya wanaovyuoni juu ya watu wa ibada ambao wana ilmu chache ya zile ibada wanazozifanya peke yake.
Fa innal alima idha zara'a ilmahu 'inda ghayrihi thumma mat jara alayhi ajruhu wa baqiya lahu dhikruhu. Kwani hakika mwanawachuoni akiipanda ilmu yake kwa mwingine katika wanafunzi kisha akaondoka duniani, ajiri yake itaendelea kubakia na utajo wake utaendelea kubakia. Wa huwa umrun thanin wa hayatun ukhra, na huu ni umri mwingine aishi wakati hayuko, na ni uhai mpya mwingine aishi. Wadhālika ahaqqu ma tanafasa fihi almutanafisun wa raghiba fihi arraghibun. Kama kuna kitu kina haki watu kushindania ni ilmu bwana, katika kutafuta ilmu.